Hapa kwetu alikuwepo mtu mmoja akwenda kusoma Urusi enzi zile, akarudi haamini Mungu, akapewa ukuu wa mkoa wa Pemba, wakati Pemba yote ilikuwa mkoa mmoja. Pemba yote ilikuwa mkoa mmoja, ile haina mkoa wa kaskazini na kusini, yote wilaya tu ndio kaskazini na kusini, ilikuwa mkoa mmoja Pemba nzima ikiitwa mkoa wa Pemba. Basi siku moja alisimama akapanda juu ya Land Rover ilake la mkuu wa mkoa, alafu alikuwa na glasi na pombe, akanywa akamaliza, watu wanamuona, akasema kama Mungu yupo na idake hii glasi hii, akairusha ikaanguka chini, ikavunjika. Akasema Mungu mnayemwamini anashindwa hata na goalkeeper yake. Goalkeeper anadaka mashuti mazito mazito, glasi tu imemshinda, hakuna Mungu bwana. Watu wanamuona. Hii nchi hii, sisemi nchi nyingine, hii Zanzibar mnaoita Maka ndogo, sikwambii huko kwengine walikozuka hao waliozuka wa kila aina waliokataa Mungu. Hapa yaani Mungu alimbea dharba yule jamaa, alikuja akaumwa baadaye, ikawa kinakufa kiungo kimoja kimoja, vimeanza kugoma vidole, akipewa kitu hivi vikagoma viganja, vikagoma mabega, vikagoma visigino, akagoma magoti, kagoma mapaja, ikawa kila kitu hapo hapo. Chooni apelekwe wapi, asimamishwe, alishwe. Kakaa muda hali, alafu akafa hapo hapo. Sasa kejeli hizi katika mambo ya imani na dini, anafikia binadamu, anafika mahala ana kejeli, anataka aivunje imani ya watu kwa mambo ambayo yeye anayaona labda yanaweza akawabadilisha mawazo. Sasa sema nijengee mimi jukwaa, huenda mimi nikazifikia njia za mbinguni ili nimchungulie huyo Mungu wa Musa na ikulu yake na nini, anatisha mkali mpaka tukamwabudu na hivi yupo. Halafu akasema wa inni la adhunnuhu kadhiba, na hakika mimi namuona mdhania sana huyu Musa kwa ni mwongo tu, wala siamini kama kuna Mungu wala nini, lakini nifanyieni tu nikachungulie. Unaona maneno ya Firauni haya? Hizi ni kufru na jeuri. Na ndio mwanadamu anaweza kufanya dhambi, lakini kuna kiwango fulani akifikia tena, kafurutu ada, kavuka mpaka. Tumefahamiana? Akivuka mpaka basi tayari unaanza kuyaona mambo yanajitokeza. Na hii inatokana na kujiamini kupita kiasi. Sisi binadamu tuna hatari. Ukiona kila unalotaka linakuwa, watu wanakuogopa, wanakusikiliza, au unapendwa sana, watu hawakupingi, jitahidi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara, kwa sababu watu wanaweza kukupenda wakakuheshimu wakakuthamini, alafu wakawa hawakwambii makosa yako, au wanaweza kukuogopa wakashtuka na wewe wakaogopa kukwambia makosa yako. Matokeo yake watakuwa wanakusifu tu siku zote, sifa za kweli, za uongo. Sawa mzee, ndio mzee, barabara mzee, sawa sawa, hata mimi nilifikiri hivyo. Wanakuchomekea tu, kwa sababu umewatisha sana, au umewafanya wakupende mpaka waone huna kasoro. Matokeo yake sasa unakuja kufurutu ada, unatamka maneno, unafanya baadhi ya mambo yanakuwa ni vitu tofauti. Bora wakati mwingine kuweka nafasi ya kukosolewa, bora wakati mwingine wawepo watu wanaokuchukia kidogo wakakwambia mambo, wala usikasirike sana, pengine ile ndo nafuu yako, huwezi kujua. Haya, kwa hivyo anasema inni la adhunnuhu kadhiba, na mimi namdhania yeye kwamba ni mwongo. Basi Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika zujina li Firauna, na namna hiyo hiyo ilipambwa kwa Firauni suu amalihi, ubaya wa vitendo vyake vilipambwa, akaviona vizuri. Vile vibaya anavyofanya yeye anaviona vizuri, kila analofanya yeye analiona zuri. Ukishafika mahala ukawa sasa kila unachokitazama unakiona wewe umefanya sawa sawa tu, mpaka pale ulipokosea unasema ilikuwa lazima nikosee pale, ndio barabara. Ushakuwa na tatizo. Na anayekupambia anakuwa ni Ibilisi. Zuyina Aizayyana iblisu sua amalihi, kavipamba ibilisi vibaya vitendo vyake akaviona vizuri. Anajiona hana kosa hata pale anapokosea, yani yeye anajiona yuko sawa sawa tu. Kushakufika hapo basi. Hii inakuja kwa mtu kuwa tajiri, kuwa kiongozi, kuwa mwanachuoni, kuwa msomi, anapendwa sana, anajifikiria maasum. Sasa hana nini? Hana dhambi. Wasudda ani sabil, na akazuiwa na njia ya haki asipite. Shetani akamzuilia, akamzibia. Tumesema sadda ya sudu ikija kwa sad maana yake ni kuziba, kuzuia. Ikija kwa sini ni kuziba, hasa kama vile kufunga mlango, kutia tofali. Sadda, aj'al bainakum wa bainahum sadda dhul qarnaini. Sadda ni kizibo hasa kama ukuta, na sadda ya sudu kwa sadi ni kumzuia mtu kwa vitimbi, kwa vituko asifanye. Zote ni kuziba, lakini hii ya sini ni uzibe, kama vile mlango wa kumbesa ule kumbesa. Ndio maana katika Kiarabu cha Kimanga cha zamani ambao suddil bab, suddil bab ndio funga mlango, lakini kwa sababu wao walitoka majangwani huko, walikuwa hawana milango, wanakumbesa makuti ya mtende yale yamesukwasukwa, tena lango lenyewe asubuhi linanyanyuliwa linawekwa pembeni mpaka usiku linachukuliwa linafungashwa tena pale kwa kamba. Hata hawa wana ile ya nyasi ile, unajua ile ya nyasi ya kuzisuka nyasi kwa pamoja, asubuhi linaezuliwa lango zima linakaa pembeni, watu wanapita mchana kutwa, usiku akitaka kulala linachukuliwa lile lango, limepigwa na fito humu katikati, ndio linaingizwa. Kuna sehemu kuna tundu linachomekwa kidogo hapa, linachomekwa kidogo hapa, linajalizwa basi. Unajua mzigo ni wala mlango ule makumbesa kumbesa yale. Sasa ndio wakasema suddil bab kwa sin, kuziba. Ayo sadda ya sudu kwa sadi ni kumzuia mtu, kama vile kumtia maneno, usimfate, usimsikilize, usimkubali. Lugha ya Kiarabu hasa hii ya Qur'ani pana sana. Ukitumia sin inakuja kuzuia na ukitumia sadi kuzuia, lakini namna zake zina tofauti. Yasudduna anka sududa. Kiswahili cha vijana kuweka kauzibe, wanamwekea kauzibe. Basi wasudda amezuiwa ani sabili, na njia ya haki asione namna hiyo. Wama kaidu firauna, na haujawa mkakati wa Firauni illa fi tabab, isipokuwa katika maangamizi tu. Mkakati wa Firauni umekuwa katika maangamizi tu. Kaidi tunaitafsiri mkakati, ambao zamani wakitafsiri mbinu, njama. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Lakini Kiswahili cha sasa kaidi tunasema mkakati. Innahum yakiduna kaida, hakika wao wanaweka mkakati, wa akidu kaida, na mimi naweka mkakati, halafu tuone nani mkakati wake utafanikiwa. Strategy kwa Kiingereza. Na ukitafsiri mkakati inaleta maana nzuri, kwa sababu mkakati utategemea lengo. Ukiwa una lengo jema mkakati utakuwa mwema, ukiwa una lengo baya mkakati utakuwa mbaya, kuliko kusema njama. Ukisema njama zinakuwa mbaya tu, njama njema hazipo. Kwa hivyo neno mkakati katika Kiswahili limesaidia sasa katika kutafsiri ile kaida. Basi wama kaidu Firauna, na hoja mkakati wa Firauni au njama. Hapa hata ukisema njama, kwa sababu Firauni ni mtu mbaya, hata ukiziita njama. Lakini kama ni mtu mwema utasema, lazima utasema mkakati. Wama kaidu Firauna, na haujawa mkakati wa Firauni illa fi tabab, isipokuwa katika maangamizi. Tabba, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tabab ni maangamizi. Hasa hapa pana njia mbili za kutafsiri. Njia ya kwanza, mkakati wa Firauni haukuwa isipokuwa katika maangamizi, kwa maana ya kwamba yeye anaweka mikakati ya kuangamiza watu tu. Ukimpinga anakuweka mkakati wa kukuangamiza. Hiyo maana ya kwanza ndio iko wazi kabisa. Lakini maana ya pili, haujawa mkakati wa Firauni isipokuwa katika maangamizi, kwamba yeye mwenyewe mikakati yake itakwenda kummaliza mwenyewe. Hata akiweka mkakati namna gani, utamuingiza tu kwenye maangamizi, mwisho ataangamia. Pia tafsiri inaweza kuwa hiyo ya kwamba haujawa mkakati wa Firauni isipokuwa kwenye maangamizi ya kuangamiza watu wanaompinga au kujiangamiza mwenyewe na hajui kama anajiangamiza. Zote zinaweza kukaa kwenye tafsiri. Wama kaidu firauna illa fi tabab. Basi haujawa mkakati wa Firauni isipokuwa katika maangamizi. Tabab ni maangamizi. Tabba hapa fuka lidgham inakuwa tabab. Ikiletwa idgham ndo tabba.
Bitashdidi albai. Kwa hivyo be ziko mbili pale kwa sababu ile shadda, ndio hapa zimefunguka tabab. Waqala alladhi amana, na akasema yule aliamini, bado anaendelea mtoa nasaha, ya qaumi, enyi watu wangu, tabiuni, nifuateni mimi, nifuateni mimi. Na tunasema hizi yaul mutakallim zinaye tabia kuondolewa ikabakia kisra. Ya qaumi tabiuni, ilikuwa ya qaumi tabiuni, kubakia kisra kunaonesha kwamba palikuwa pana yeye zimeondoka, na huo ni mtindo wa Kiarabu cha Kiquraish kupunguza punguza maneno, kama pale posema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni, lakini zimekatwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, isipokuwa qiraa kile cha kina Warshi na Raum wanazitamka, lakini wao wanaitamka ndogo tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ni yao ndogo anagusa tu, usije ukalipiga ukazuia uzi wa gitaa ndogo tu. Na yule wa Ishmam Raum ndo anakwenda ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Tulikuwa na jamaa mmoja kutoka Algeria anatusalisha pale Madina. Asivye nikishamwona yeye najitanguliza, nakaa safu ya mbele nimsikie vizuri, mwingi kweli kwa hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Nakisikia sasa kinunguniko kile raha, nikasema ngoja nizilete huku kwetu hizi. Msije mkanivuta bwana kwenye kibla mkanitoa, shekhe unaisoma vipi Qur'an? Wala dallin. Anauachia uzi mwisho eh? Wana vira vyao. Haya. Kwa hivyo waqala alladhi amana ya qaumi, enyi watu wangu. Ya qaumi, yeye imeondolewa. Ya qaumi, enyi watu wangu, tabiuni, yeye imeondolewa. Tabiuni, nifuateni. Kwa hivyo kiraa hapa unafupisha, ahdikum sabila rashad, enyi watu wangu nifuateni, nitakuongozeni njia ya uongofu. Ahdikum, nitakuongozeni sabila rashadi, njia ya uongofu. Watu wa nahwu wanasema hapa kuna fi'lul amri na jawabul amri. Tabiuni fi'lul amri na jawabu ahdikum. Ndio maana ile yeye imeondoka, ahdikum yeye imeondoka pale mahdhuf, kwa sababu jawabul amri, na jawabul amri ina hukumu ya sharti kwa takdiri in tattabiuni ahdikum, ikiwa mtanifuata nitakuongozeni, nifuateni nikuongozeni. Sabila rashadi, njia ya uongofu. Kwa hivyo achaneni na Firauni, nifuateni mimi nikuonesheni njia ya uongofu. Ya qaumi, enyi watu wangu, maneno ni yale yale. Innama, hakika si vinginevyo, au ukweli wa mambo, hadhihi alhayatu dunya, haya maisha dunia, mataun, ni starehe fupi au mzigo wa safari. Mataa inatumika kwa maana starehe ya muda mfupi na pia mzigo wa safari wa kutumia kama vile chakula na nini, nayo ni kwa sababu mantiki yake ndio ile ile kwamba ni wa muda mfupi tu safarini.
Watarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu, wanajitetea wale ndugu zake wasema tulimwacha Yusuf kwenye mizigo yetu. Wadda alladhina kafaru lau taghfuluna an amtiatikum wa aslihatikum, ona mizigo yenu na silaha zenu. Kwa hivyo mataa unakuja kuwa mzigo, mataa ni starehe fupi. Sa innama hadhihi alhayatu dunya mataa, hakika si vinginevyo haya maisha ya dunia ni mzigo tu wa safari au starehe ndogo tu fupi. Wale waliotoka Pemba zamani wanakumbuka usafiri wetu hapa kwa Pemba ulikuwa wa shida kweli. Kama mkiondoka kule asubuhi mnaingia hapa usiku, mkiondoka kule usiku mnaingia hapa asubuhi, si unakumbuka Usama? Sasa unatengenezewa pepeta sijui na nini, bwana mkubwa unaijua hiyo? Unajui? Usama unaikumbuka? Bibi anakutengenezea kitu, wewe unaikumbuka? Eh? Lazima ufanywe kitu hivi, sijui viandazi sijui nini, eh? Unapewa kwa sababu na huko baharini nako hakutabiriki, kwa mara meli vimeli vyenyewe vile viukombozi vinini vya wakati ule kinaweza kupigwa makofi ya mashavu huko, mkakaa siku tatu mnaitafuta bandari hamuioni. Mara mnaamua kwenda Tanga mkapumzike kwa muda kwanza, alafu mtizame habari itakuwa nini. Kwa hivyo mnatengenezewa vitu. Pepeta ndio maarufu kubwa zilikuwa pepeta, vile visheti vigumu vile, na wakati mwingine chupa ya chai hasa unatiliwa na chai kwenye chupa. Safari ndefu kama zile safari za treni za Dar es Salaam kwenda Kigoma kwenda Tabora, ndio namna yake ilikuwa. Sasa lazima mataa. Lakini ukishakufika huku tena vile uliotengenezewa hata kama vimebaki huvitaki, unataka kula hivi vya nchi kavu. Maana vile mataa havifai tena, si vya kuliwa vile, unawapa watu wengine wenye utashi navyo. Kwa hivyo anataka kuonesha maisha ya dunia ni kitu kifupi tu. Wa innal akhirata, na maneno ya mbele anazidi kusisitiza, na hakika akhira hiya darul qarari, ndio mji wa matuamo au mji wa kutulia, ndio mji wa kituo. Daru, mji wa kituo, qarra yaqiru, istiqrar, istaqarra, kutulia. Darul qarari, mji wa kituo, kwamba umefika huko ndo mwisho wa safari. Huku bado tunatembea tembea tu na mizigo ya safari, lakini tunajisahau. Nilikwambieni kuna baadhi ya maneno yananukuliwa, mengine ya uhakika hana uhakika, kutoka kwa Luqman al-Hakim. Mmoja alimwambia mwanawe, ya bunayya la takun fi hadhihi dunya kashatin waqa'at fi zar'in akhdarin fa akalat hatta saminat fakana hatfuha hina samniha, mwanangu usijikute hapa duniani kama mbuzi aliyeanguka kwenye mbuga ya majani, akala akala mpaka akanenepa akavimbiana, ikawa kule kunenepa kwake ndio chanzo cha kufa kwake. Maana zake mbili. Moja, mfugaji akaona keshanenepa mbuzi huyu, nitapata pesa zaidi nimchinje nikauze kuliko kumwacha hivi, akija akakonda huyu atashuka thamani. Au kule kula kwenyewe kukamletea maradhi akafulia mbali. Ishi kwa magutugutu katika hii dunia. Hasa sisi tunasahau kwamba hapa ni mahala pa kupita, tunajisahau. Na kila siku watu wanakufa, tunazika, hatukumbuki tu. Tumekuwa kama wanyama, yani kuku anamwona mwenzake anachinjwa na yeye anasogea, hapigi hata kelele, jamani yeye anatumaliza huyu, hawezi kupiga hata kelele. Na sisi tunakuwa hivyo, tunaona wazi wazi dunia hii watu wanaondoka mmoja baada ya mwingine, hatugutuki kwa jambo lolote. Na darul qarari ni akhira, ndio mji. Na dar tumesema inakuja kwa maana ya nyumba na inakuja kwa maana ya mji.